Karibuni sana, karibuni sana wana Jodaka Standard TV katika YouTube channel yenu. Mtangazaji wenu naitwa Fabrico katika Jodaka Standard TV, na usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare hizi habari ili ziweze kumfikia mtu mwingine Instagram, Facebook na Twitter. Okay. Habari hii imekuwa fresh, habari hii imekuwa vizuri zaidi pale ambapo mimi na present naileta hii habari live kabisa kwenu katika masikioni mwenu na machoni kwenu mkitazama kideo hiki. Leo ni siku nyingine tena ambao tunaangalia Fiston Mayele mshambuliaji wa Yanga. Baada ya Fiston Mayele kukosa goli la wazi dhidi ya Namungo, ajitetea na kusema mpira ndivyo ulivyo, kwamba mpira ni wa makosa, lakini maneno yake akielekeza zaidi kwenye michuano ya shirikisho, yani ambako Yanga wanajiandaa kwenda huko ili wakacheze mpira au mchezo wa kwanza na wapate pointi 3. Lakini Fiston Mayele ameongea kitu kizuri sana kinachowafurahisha watu wengi, maana kitu cha kwanza ameonyesha kujiamini, kitu cha pili ameonyesha kwamba anataka aionyeshe Afrika kwamba yeye ni mshambuliaji wa aina gani. Maneno yake yameegemea sana kwenye ushindi, ushindi, ushindi. Fiston Mayele aongelea ushindi kwamba Yanga jinsi wanavyoshinda kwenye ligi ya NBC Premier League ndivyo watahamishia ushindi wao kwenye ligi ya shirikisho ili waweze kuwa washindi na kuweza kuchukua hilo kombe la shirikisho, lazima wajitume zaidi. Amesema hawana ugeni wa kuogopa timu yoyote, maana kila timu inayocheza kwenye shirikisho ni nyepesi kwa Yanga. Amesema kama anaongoza ligi ya Tanzania bara na kuchukua ubingwa wa Tanzania bara msimu uliopita, kwamba ligi ya Tanzania bara sasa hivi ni ligi ya 5 Afrika. Sasa timu za Kiarabu nyingi sana ndizo ambazo zinaongoza ikiwepo Algeria, Misri na Morocco na Sudan ndio ligi bora, lakini ligi ya 5 bora zaidi ni ya Tanzania. Ina maana ukisema kwamba ligi ya Tanzania ni ligi bora katika nchi zile zenye ngozi nyeusi, ile ya Afrika Kusini ni ya 6. Sasa Fiston Mayele amesema yeye anataka aoneshe kwamba anacheza katika ligi bora Afrika original. Sasa anataka aoneshe umwamba katika kufunga magoli. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabrico katika Jodaka Standard TV.